Kwa kila kitu kipya kinakuwa na faida zake na hasara zake. Na kinakuwa na hasara kwa wale ambao hawataki kubadilika, lakini kinakuwa ni fursa na neema kwa wale ambao wanataka kuenda na mabadiliko. Kwa tunajua kwamba uwepo wa teknolojia ya digitali kwenye masoko ni kitu ambacho kimebadilisha namna ya kuuza bidhaa sasa hivi, kwamba bidhaa sio lazima uende mtaani, bidhaa unaweza kuuza popote na kwa mtu yote. Lakini uwepo wa uwezo huo haimaanishi kwamba ni rahisi kuuza, kwa sababu kadri kunavyokuwa na njia rahisi, ina maana wengi zaidi watazitumia hizo njia. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba soko unaloliuza la mtandaoni la kina nani, na uweze kutengeneza bidhaa kwa kuendana na maudhui ya eneo lenyewe la mtandao. Kwa mfano, ukienda mitandao kama Instagram ni eneo la kijamii zaidi, sio eneo la kama LinkedIn ambao ni la wataalam zaidi. Kwa unapouza bidhaa yako LinkedIn, au lazima ujue kwamba unauzia kina nani na utengeneze mikakati yako inaendana na kulisha maudhui ya ule mtandao, alafu uweze kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo ina maana kwamba uwepo wa njia mbadala kuweza kulifikia soko kwa urahisi kumetengeneza uwezo na nyenzo kubwa sana wa masoko kuweza kubuni bidhaa mpya na kuweza kuzifikisha haraka zaidi sokoni, lakini kumeleta hitajiko la kuwa na utaalam zaidi mara nyingi kuliko ambavyo tulikuwa tunauza mwanzoni, kwa sababu sasa hivi mteja ana taarifa kuliko wewe ambao unauza bidhaa. Kwa hiyo kabla hujasema bidhaa yako anaweza kuwa na taarifa nyingi zaidi na hata la soko kubwa zaidi, na anaweza kukufundisha unauza bidhaa kuliko wewe ambao unauza. Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima ujue kwamba ni namna gani unaendana na huu uwezo wa hawa wanunuzi wakiwa wameelimika zaidi kupitia teknolojia.
Sawa. Lakini vile
Na Kiingereza.
sawa, utajitambulisha jina lako, lakini vile vile ndio hivyo sasa tunaelekea katika Congress and Awards. Tuanza na jina lako.
Kwa majina naitwa Caroline Muya, ndio MD wa Fund Marketing. Fund Marketing ime collaborate na TMSA kwa ajili ya kuandaa Marketers Night pamoja na Tanzania Marketing Awards Congress. Our main objective ni kushirikiana na TMSA pamoja na our clients, other agencies kwa ajili ya ku propel au ku elevate industry ya marketing forward. Specifically kwenye Marketers Night, hii itakuwa just a preview to the Tanzania Marketing Congress Awards. So tutafeature some of the panelists ambao wataparticipate kwenye the awards this evening. Na tuta look forward kuwa na an engaging evening ambayo we can learn from each other, we can grow from each other as a build up kwenye hiyo Tanzania Marketing Congress Awards. So we're looking forward kwenye the participants, kwenye the Marketing Congress Awards, the nominees ambao wamesaidia kushape industry ya marketing. So we're looking forward to just having a good and engaging time tonight as a build up kwenye Marketing Awards.
Unadhani inaweza ikasaidia kukuza idara za masoko katika taasisi mbalimbali hususan kuelekea katika kongamano hilo?
Definitely itasaidia kwa upande wa just kuset the standard ya direction ya marketing, the whole industry as a whole, kulingana na those organizations that stood out this year, that pushed themselves from a marketing perspective, from a business perspective, kuhakikisha consumers wako engaged in different ways and brands zina grow in different ways. So definitely ni platform ya ku-enable na kusaidia hizi industries tofauti na the industry as a whole ku grow.
Asante.
Kwa mwaka huu ni tukio la wanamasoko, tunasema ni mkutano mkuu wa wanamasoko kwa maana ya Annual Marketing Congress na tuzo za masoko. Kwa hiyo ni vitu viwili kwa pamoja, kwamba tuna tuzo lakini kongamano la wanamasoko. Na programu hii ya mwaka huu ni tofauti kidogo kwa sababu inakutanisha wadau wengi zaidi kuliko miaka iliyopita nyuma. Sababu kwa mwaka huu tutakuwa na wahadhiri, watafiti wa masoko, wataalamu wa masoko toka ndani na nje ya nchi. Tutakuwa tuna tafiti mbalimbali zitawasilishwa kipindi cha mchana.
Lakini kipindi cha usiku ndio tutakuwa tuna tuzo, tunasema ni Marketers Gala pamoja na tuzo za masoko. Na kwa mwaka huu tumeweka utaratibu tofauti kwamba wanaoomba watafanyiwa usaili, sio tu ile kupiga tu kura, kwa sababu kura nyingine zinakuwa pia sio halisi. Na tunajua tathnia ya masoko, ukiwaruhusu wana masoko tu wapige kura, wanaweza kufanya namna zote zile tukapata ushindi ambao ni wa namba, lakini usio na uhalisia na wa viwango. Kwa mwaka huu tumeweza kuboresha zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza kipengele cha kufanya usaili wowote wanaoomba na kupitia na kukagua maombi yao wanaoleta kwa ajili ya tuzo. Na kwa mwaka huu pia, kwa sababu tumesema ni tukio linalohusisha kongamano la wanamasoko pamoja na tuzo, kuna maana kwamba tutakuwa na mada mbalimbali. Tunajua masoko ni tasnia ambayo ni pana sana. Kwa tutakuwa tuna wana masoko asilia, kwa tunasema traditional marketers, watakuwa na program zao za kuangalia mikakati ya soko na namna ya kuweza kuendana na mabadiliko ya soko. Lakini pia tutakuwa tuna upande wa masoko na teknolojia ambao ni digital marketing, na tutakuwa tuna nguli wa maeneo hayo ambao wataweza kutupitisha katika mikakati bora ya kuweza kutumia teknolojia kuendesha soko. Na pia kwa mwaka huu tutakuwa tuna kipindi maalum cha tunasema ni senior marketers, wale wana masoko ambao wamekuwa muda mrefu sokoni wakiwa na ujuzi wa muda mrefu. Hawa tutawatumia kwa ajili ya kuweza kuwajenga wale wanaoibukia, lakini tutakuwa na muda pia wa kuzungumzia mikakati mbalimbali ya namna ya kuweza kuipanua tasnia ya masoko Tanzania, tukijua kwamba mwaka huu Chama cha Wataalamu wa Masoko Tanzania kimekuwa pia ni mwenyeji mwandaaji wa kongamano la wanamasoko Afrika ambalo linafanyika kule Mombasa wiki ijayo. Kwa hiyo tunategemea kwamba tuzo za masoko mwaka huu na tukio la kongamano la wanamasoko Tanzania kwa mwaka huu litakuwa ni jukwaa linalofana zaidi, lililoboreshwa zaidi, likionesha sayansi na ubunifu wa kimasoko. Tunasema ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu tunasema agility with science and art of marketing, kwamba namna ya kuliendesha soko kwa kutumia ubunifu na sayansi ya masoko.
Yeah. Abulitsa, Abulitsa. Ah, jina langu ni Christine Abulitsa.
Kwa majina naitwa Itale Francis. I am part of, which language should I use? Language. Excuse me.
Kiswahili.
Okay. Kwa majina naitwa Itale Francis, ni Communication Officer, Tanzania Marketing Science Association. Tunapoelekea katika kongamano la masoko na tuzo za masoko hapa Tanzania. Jesus Christ, I'm sorry.
Wewe endelea tu.
Okay, sure. I just came from so much pressure. Kwa majina naitwa Itale Francis, ni Communication Officer, Tanzania Marketing Science Association. Tunapenda kuwakaribisha wadau wote katika tuzo na kongamano la masoko Tanzania litakalofanyika tarehe 25 Oktoba hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Blue Sapphire. Tuzo hizi zinaleta pamoja wadau wote na all marketing professionals hapa Tanzania ili kuweza kusherehekea accomplishments za kampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali katika idara ya masoko. Kama tunavyotambua, hakuna biashara bila kuwa na idara imara ya masoko. Hivyo basi, katika kufanya kongamano hili na tuzo hizi, tunaleta pamoja different professionals, different innovators, different specialists kwenye industry hii ya masoko kuweza kujadili na kupambanua masuala mbalimbali yanayoendelea katika idara hii ya masoko hapa nchini, ili kwamba tuweze kwenda mbele na kusonga mbele kama wana masoko, ili kuweza kuimarisha biashara zetu, taasisi zetu na different segments in our businesses and institutions. So tunapenda kuwakaribisha wadau wote katika okay. No, yeah.
Basi inatosha.
Muya, MD wa Fun.
Caroline. Haya, asante.
Ndio.
Kwa wale ili uweze kutufikia kupata taarifa zaidi kuhusu tukio hili litakaloenda kufanyika tarehe 25 Oktoba, unaweza ukatembelea tovuti zetu ambayo ni tmsa.co.tz, au ukatembelea kurasa zetu za jamii za Tanzania Marketing Science Association ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusu namna ya kuweza kujisajili, namna ambayo unaweza ukanominate kampuni yako au ukamnominate mwana masoko au mtu ambaye unajua anafanya vizuri katika kitengo hichi cha masoko, ili kwamba aweze kuwa celebrated au kuweza kupata exposure ambayo anastahili katika sekta hii. Hivyo tunatia moyo sana na tuna wa encourage, we are strongly encouraging you guys to participate, kwa kujumuika pamoja nasi hiyo tarehe 25 pale katika ukumbi wa Blue Sapphire for the Congress. Na talking too much.
Habari, kwa majina naitwa Christina Bulitsa, mwakilishi kutoka Chatsoko. Tuko hapa kusupport hii event ya Tanzania Marketers Congress Awards, na Chatsoko tuko kama partners wa registration platform na pia payment platform. Tuko hapa ku ensure that the payment process iko very seamless, ambao watu wanaweza kuregister kwa urahisi. Na maybe nielezee kidogo Chatsoko ni nini. Chatsoko ni mfumo ambayo ni masoko ambayo inawezesha wafanyabiashara na pia wanunuzi wanaweza kufanya vitu kwa urahisi kupitia njia ya WhatsApp. Yeah, kwa unaweza kulipia, unaweza kuchat, unaingia kwenye WhatsApp, una chat na pia unanunua kama una bidhaa unanunua na unalipia hapo hapo kwenye WhatsApp. Kwa hivyo ni chat and pay kwa WhatsApp. Na kwenye hii event ni muhimu kuandaa event kama hii ili kumotivate watu na pia kutambua talents mbalimbali, na pia watu wanaweza kuona the other marketers wamefanya nini, kupata ushauri. So it's a very good event ku recognize the efforts of different people they have done in the market. Yeah, they have done a great job in organizing these events. Yes.
Kwa idara ya masoko, kwa changamoto kubwa wanaokumbana nayo ni kutokuwa na ubunifu katika namna ya kufanya kazi, na kwa sababu makampuni mengi yana uwezo wa kuchukua wataalam kutoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana idara nyingi za masoko wakati mwingi zinajikuta zikienda kuwazima wataalamu nje, kwa sababu wale walioko ndani wanakuwa hawana ule uwezo wa kukimbizana na mikiki mikiki ya kujiendeleza kuweza kuongeza uthamani. Kwa hiyo sisi kama chama cha wataalamu wa masoko Tanzania tumeona hili ni jambo ambalo lazima sisi tuweze kuliwezesha, kwa sababu taasisi inapokuwa haina wana masoko bora inasababisha matatizo makubwa, kwa sababu taasisi haiwezi kukua bila kuwa na idara yenye nguvu ya masoko. Tunasema biashara ni vitu viwili, ni ubunifu na masoko. Kukiwa na idara dhaifu ya soko, utaishia kutengeneza bidhaa mbovu na utaishia kuto kutengeneza faida na utasababisha kampuni iweze kuondoka sokoni. Kwa tatizo kubwa linalolikumba idara nyingi za masoko ni wale walio kwenye zile idara kutokuwa tayari kujifunza na kuendana na mabadiliko yaliyopo, na ndio maana majukwaa kama haya ya Chama cha Wataalamu wa Masoko Tanzania tunatoa hii fursa ili kuweza kusaidia taasisi na wataalamu wa masoko nchini.
Asante. Profesa, jina lako kamili na cheo?
Ninaitwa Profesa Emmanuel Chao, ni mkurugenzi wa Chama cha Wataalamu wa Masoko Tanzania, lakini pia ni profesa mshiriki Shule ya Biashara Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.